Ushindi wa mabao 6-0 leo dhidi ya kikosi cha Vital'O, bila shaka ni ushindi mkubwa sana kwenu.
Subiri, subiri. Nasibu. Unasikia sasa kichuya?
Ya, ni matokeo mazuri kwetu.
Ah, nini sasa?
Labda pengine mnachukuliaje kama wachezaji?
Mbona meyayusha tena nini sasa?
Kikubwa tumeyachukulia vizuri kwa sababu tulihitaji kupata ushindi katika mchezo wa leo, lakini kupata magoli mengi.
Wewe unasikia? Unampa kichuya huyu hapa huyu umeona? 5,000, 5,000, 5,000 sawa?
Kwa hiyo kikubwa kile tulichokuwa tumekipanga na zile mbinu ambazo tulikuwa tumezifanya kwa wiki nzima tumeweza kuzaa matunda.
Usiache meyayusho.
Kwa hiyo hii ni kitu kizuri na imetuonyesha kile ambacho tumeweza kukifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi.
Hii sio yenu nimewambia. Ni ya huyu na huyu, sio ya mjua ni vipi?
Pengine ushindi huu kuna nguvu ambayo inawaongezea kwenye hatua inayofuata, maana mnakwenda kucheza na CESA ya nchini Ethiopia, na bila shaka mnapata nguvu zaidi kuweza kwenda kufanya vizuri kusonga mbele katika hatua makundi.
Wewe mdogo nani mdogo wake? Wewe mmoja nani? Nani? Hem, sogea, sogea hapo, sogea.
Ya, imetuongezea nguvu lakini pia confidence kwa sababu katika michezo hii inahitaji ufanye vizuri katika kila mchezo ili uendelee kujiwekea confidence. Kwa hiyo tumepata confidence na tunaamini katika mchezo unaokuja tutafanya vizuri. Kikubwa ni kuweza kuwaomba mashabiki zetu waendelee kutupa support, lakini waendelee kujitokeza kwa wingi kwenye viwanja kama hivi, lakini waendelee kutuombea dua.
Nini hasa huwa mnazungumza kabla ya mchezo? Tumeshuhudia mchezo wa kwanza mmepata goli 4, lakini tulitegemea pengine idadi ingepungua, lakini imezidi zile 4 za raundi ya kwanza.
Kikubwa ni kufocus na kuzitumia nafasi. Ukiangalia katika mchezo uliopita kuna nafasi nyingi ambazo tulizipata lakini hatukuweza kuzitumia. Kwa hiyo tulirudi katika eneo la kiwanja cha mazoezi tukafanyia kazi yale makosa ambayo tulifanya katika mchezo uliopita, na ndio maana mchezo huu tumeweza kufanya vizuri, tumetulia na tumeweza kuzitumia nafasi tulizozipata.
Uliwahi kusema kwamba Chama ukimpa pasi mbovu anaisafisha. Leo amefunga goli 1 na assist 4. Kauli yako inaendelea kutamba kwa Chama na performance yake unaizungumzia?
Basi umpe huyu, alafu acha kuongea ongea. Ulikuwa unasemaje?
Performance yake ni nzuri na mimi niliamini ni mchezaji mzuri na atatusaidia katika timu yetu, na kizuri ameanza kuonyesha hilo mapema sana.
Sasa mimi nilikuleta huku mpe huyu na huyu hapa 5 5 huyu.
Kwa hiyo sisi tu kama wachezaji tunaendelea kumpa support na tunaamini kuna mazuri mengi ambayo yanakuja mbele atayafanya na kwa pamoja tutafikisha timu yetu pale tunapohitaji kufika.
Sio umeelewa? Huyu na huyu.
Ukipewa nafasi ya kumchagua man of the match kwenye mchezo wa hii leo, inaweza ukajichagua wewe mwenyewe, lakini pia ni nani ambaye unaweza ukampa man of the match kwenye mchezo wa leo?
Mimi kikubwa naona ni wote wachezaji kwa sababu kile tulichokifanya kwa pamoja tumepambana, tumeweza kufanya vizuri.
Kwa hiyo wewe hujaona ambaye amefanya vizuri zaidi?
Wote tumefanya vizuri wote. Yeah.
Chama.
Kafanya vizuri pia. Wote.
Salama zote kwenye ligi mnaelekea huko sasa, mchezo wa kwanza dhidi ya Kagera Sukari kule Kaitaba.
Wewe. Huku na huku unachukua video na wapi?
Tumejiandaa vizuri na tutaendelea kujiandaa vizuri, lakini tungependa tu kuomba mashabiki zetu waendelee kutupa support. Tunaanza ligi, support yao ni muhimu kwetu ili kuweza kufanya vizuri na kuweza kutetea taji letu la msimu uliopita.
Lolote kwa mashabiki.
Tunawapenda na tunawashukuru kwa support zao.
Kitita.